Zawadi kwenu leo, ataliwa asubuhi, mchana, usiku, hata kesho kutwa akibaki aliwe.
Uongozi wa shule ya sekondari ya Makundusi iliyopo kata ya Nata wilayani Serengeti mkoani Mara umetumia zaidi ya shilingi milioni 4.5 kwa ajili ya kuwapongeza walimu, wafanyakazi kwa kufanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha nne ya mwaka 2024.
Lengo kuu ni kuweza kutoa motisha kwa ajili ya walimu na watumishi wasio walimu kutokana na matokeo mazuri sana ya kitaaluma kwenye shule ya sekondari Makundusi kwa miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba hatutoi motisha tu kwa ajili ya matokeo ya kidato cha nne yaliyotangazwa jana, isipokuwa tunatoa motisha kwa kuona namna gani wanajumuiya ya Makundusi Sekondari kwa jitihada za makusudi wameonyesha namna gani ufaulu unaweza ukawa bora sana katika shule za serikali. Tangu kuanzishwa kwake shule ya sekondari Makundusi mwaka 2018 mpaka sasa ni wanafunzi ama kidato cha nne, wanafunzi waliopita mikononi mwetu ni wanafunzi wa awamu 4 tofauti. Mwaka 2024 ambao matokeo yametoka jana tu, na Waswahili wao wanasema mchuzi wa mbwa unanoga ukiliwa wa moto. Kwa hiyo na sisi tukasema hatusubiri ilipoe, tunataka tuunywe wa moto kweli kweli. Yametoka jana na leo tunafanya tukio. Kwa hiyo matokeo ya mwaka jana ambayo yalitoka jana mwaka 2024, nikimaanisha watahiniwa walikuwa 108, ambapo daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 5, daraja la pili 39, daraja la tatu 42, daraja la nne wanafunzi 22. Vivyo hivyo tumeendelea kufanya vizuri, ambapo ufaulu unaendelea kuwa 100% na hatuna daraja sifuri. Kwa mwaka huu 2024 ndio mwaka ambao daraja moja mpaka daraja la tatu tumevuka viwango ama limefanya vizuri kuliko miaka yote, kwani asilimia ya wanafunzi waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu ni asilimia 79.60, ambapo tunatarajia wanafunzi zaidi ya 86 wana sifa za kujiunga na high school na vyuo mbalimbali hapa nchini.
Miongoni mwa zawadi zilizotolewa ni vyakula kwa walimu 8 wa kujitolea, kila mmoja kilo 10 za sukari, kilo 20 za mchele, mafuta ya kupikia lita 10, sabuni za unga ndoo moja, mahindi debe moja, sabuni za kuogea na kufulia, katoni za juisi, vitenge, vitambaa vya suti, shilingi 50,000, vifaa vya usafi, kulipiwa pango, ankara za umeme kwa mwaka na ziara ya kwenda kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ndugu wanajumuiya Makundusi Sekondari, tumeona vema kwa kazi nzuri walimu wetu kila mmoja apatiwe shilingi 100,000 ya Kitanzania. Kila mwalimu wa kujitolea atalipiwa ankara za maji na umeme mwaka mzima bure. Ofa ya tatu, walimu wote watapewa ofa ya kwenda kutalii katika hifadhi ya mbuga ya Serengeti.
Kwa walimu 10 wenye ajira rasmi ikiwemo walinzi, wapishi na waangalizi wa watoto wa kike, kila mmoja amejipatia shilingi 100,000 na wanafunzi walioko shuleni wamepewa ng'ombe wawili kwa ajili ya mboga.
Mwalimu Ezekiel Machota, mmoja wa wanufaika, amesema.
Ndugu Andrew Marera amekuwa akitoa motisha mara kwa mara na tunashukuru sana, na tumeipokea kwa mapokeo ambayo ni chanya, na sisi kama walimu hatutamuangusha na tuna imani tutachapa kazi kwa bidii zaidi.
Tulikuwa tunapata chache, sasa tumepata nyingi zaidi. Inaonekana tunafanya kazi zaidi nzuri, na hivyo motisha inawezekana mwaka unaofuata tukawa na motisha, na motisha yetu ikafanya tupate ufaulu zaidi kuliko hapo. Ni kweli kabisa, kwa ushirikiano wa wazazi, uongozi wa kijiji umeweza kutusaidia mambo mengi sana, kwa mfano chakula cha watoto, motisha nyingine.
Nimefanya vizuri masomo yangu. Siri ya mimi kufaulu nimetumia muda mwingi katika masomo yangu katika kupambana na kumtanguliza Mungu. Kimtanguliza Mungu hakuna linaloshindikana. Nafasi ya walimu kuhakikisha sisi tunafaulu, walitupatia nafasi kwa kupambana na walitumia muda mwingi sana pamoja na sisi katika kufanya masomo kadhaa na masomo ambayo yana future kati yetu sisi wanafunzi. Itaongeza chachu pale ambapo wataendelea kutoa motisha kwa wanafunzi wanaofanya vizuri na wengine watajitia hamasa katika kupambana katika masomo yao. Waendelee kuspendi muda mwingi katika kupambana na waendelee kuwa na nidhamu, maana nidhamu ndio kila kitu katika masomo.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.